Kwa jina langu mi naitwa Askofu Dr. Philemon Mollel au jina maarufu Monaban. Ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunawakilisha Arusha au Tanzania, Kenya, Uganda na mikoa mingine. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa na rais huyu ambaye kwanza anaijua nchi yake, anajua mikoa mbalimbali. Na rais akishajua mikoa mbalimbali anawajua na watu wake, na anawajua ni watu gani ambao wanastahili kwenda mahali fulani. Mi nasema nimpongeze rais kwa kumuona Makonda na kumleta Arusha, kwa sababu kiatu kimempata mvaaji. Sisi wafanyabiashara, maaskofu, yaani kwa ujumla watu wote wa Arusha, nimepita pita maeneo, anasema sasa Arusha imetulia. Arusha sasa imetulia. Kama kuna vitu vilikuwa kama viwanda vilikuwa vijafunguliwa vinafunguliwa. Kama kulikuwa na fitina fitina, kiboko ni Makonda anaweza kumaliza, kwa sababu yule sio moga, hana za chini chini, ananyoosha rula. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa madhabahuni, ni mtu muombaji. Kwa hiyo Mungu anampa maono. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kweli. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, maaskofu, tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wafanyabiashara tunampokea kwa mikono miwili, lakini pia wanasiasa tunamuunga mkono. Mi nadhani sasa hata kama kuna wapinzani, kwa sababu popote kuna wapinzani, wapinzani nao wamepata mahali pa kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo sisi Arusha sasa tuko salama, na tunasema kwamba Makonda karibu Arusha na tunakupokea. Lakini tumezungumza na maaskofu kabla hajaanza kazi, tutafanya maombi rasmi, kwanza kumwombea rais wetu, lakini kumwombea kiongozi wetu wa mkuu wa mkoa ambaye ni ndugu yetu Makonda. Tutamweka mbele za Mungu na kufanya maombi ofisini. Mungu aendelee kumpa maono na mafunuo mbalimbali, yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama Arusha yainuke sasa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.